Sasa na sisi halmashauri tumeanza mwaka huu wa fedha kwa kutenga shilingi milioni 250 kama sehemu ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Jumla ya gharama ambazo zinakusudiwa ni shilingi milioni 861. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa hizi za mwaka ambazo sisi tumetenga milioni 250, lakini pia ambazo tutakusanya kwa wananchi takriban kama milioni 300 hivi tukipata, pia tutapata fedha nyingine kutoka kwa wadau mbalimbali ambao na wenyewe tutawashirikisha. Tunaamini mpaka mwezi Januari ya mwaka 2021 tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kupokea wanafunzi. Shule inaweza ikawa haijakamilika kwa ukamilifu wake, lakini tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuanza kupokea wanafunzi, kwa maana kwamba tayari tumejenga miundombinu ya msingi ya awali, matundu ya vyoo, madarasa, nyumba ya walimu angalau moja ama mbili, lakini pia kujenga bweni, bwalo la chakula pamoja na uzio. Majengo mengine tunaendelea kujenga mwaka hadi mwaka sasa mpaka shule sasa yote iweze kukamilika kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ndio mpango ambao tunao kama wilaya. Mpaka hivi tayari tumepata eneo la kujenga shule ambalo lina ekari 16 na tayari tumeshanunua simenti mifuko 1800 na tayari tumeshafunga mashine ya kufyatua matofali ya umeme kwenye eneo hilo la mradi, na tunaamini kwamba siku ya kesho, yaani tarehe 18, tunaanza kufyatua matofali tayari kwa ujenzi wa shule hiyo ya sekondari. Rai yangu ni kwamba wananchi wote wa Kilosa watunge mkono. Nia ni njema kwamba tuandae mazingira mazuri watoto wa kike kuweza kusoma ili na wenyewe watimize ndoto zao kielimu na hatimaye pia baadaye waweze wenyewe kumudu kuendesha maisha yao.